Wewe ni chanzo cha uhai
Ni chanzo kanisa peke yake na kuabudu, na kuabudu. Mimi sina mwingine. Haleluya. Na kuinua, sina mwingine. Yeah. Ay, ay, ay. Mwambie nakupenda kwa moyo wangu wote. Yeah. We ni chanzo na kuabudu. Yelele.
Shadadaba. We give you glory, Lord. We give you all. Ashadaba.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Rebakataya nabakosata.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Rebahanda namasetelelelelele. We give you worship. We give you honor, Lord. Nani kama wewe?
Hallelujah.
Tunakuabudu.
Hallelujah.
Wewe ni chanzo cha maisha yetu. Wewe ni chanzo cha huduma yetu, cha familia yetu.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Wewe ni chanzo Bwana.
Hallelujah.
Urabaganda Masai.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Father, receive the praise. Receive the adoration, Lord. Wewe ndiyo chanzo cha uhai wetu. Kuishi kwetu ni wewe Bwana. Tuko hapa kwa sababu ya matendo yako makubwa. Ndiposa tumekuja kushukuru. We have come to lift up your holy name, to honor you, to exalt you, Lord, to tell of your wondrous stories, Lord, to tell of your faithfulness and the testimonies that you have given unto us. We sing unto you. The worship, the praise, the exaltation is for you. Lord, we thank you. This is your meeting. We are your children, Lord. Receive honor and glory. Come on, lift up your hands above your head. I want us to give the Lord a celebration of praise as we magnify his name. We thank you, Lord. We thank you, Jesus. We bless your holy name. In Jesus' mighty and holy name, we have worshipped him. Can I hear a better amen? In Jesus' mighty and holy name, we have worshipped him. Give him a resounding praise again and a celebration again. I want us to partake of the prophetic word. So the media, please give us the prophetic word for this season as we are going to the next part of the service today. The prophetic statement. Praise the Lord. This is my season of double breakthrough.
I am positioning for double breakthrough.
And so shall it be.
Amen. I receive it.
Amen. Receive it in Jesus' name. Amen. This morning, I want us to pray for our Sunday school children, and I want us to pray a scripture that is in the book of Colossians chapter number 1. We are going to pick two verses, verse number 9 and verse number 10. Colossians chapter number 1, verse number 9 and verse number 10. If you can give it, yes. And the New Living Translation, yes. So we are going to read, but I'm going to pick a few things that we're going to declare upon our children this morning. So verse 9 and verse number 10. So can we all read 1, 2, 3? So we have not stopped praying. Now, church, can we read? The scripture is on the screen. Now, 1, 2, 3.
So
we have not stopped praying for you since we first heard about you. We ask God to give you complete knowledge of His will and to give you spiritual wisdom and understanding. So three things that I want us to pick from this scripture, and we declare it upon our children. And as I declare, we all say amen, because it shall be established in Jesus' name. And so we ask that the Lord is going to give our children complete knowledge of His will.
Amen.
And the Lord is going to give our children spiritual wisdom.
Amen.
May the Lord give our children understanding.
Amen.
And verse number 10, give it to us. Then the way, can we read all of us? Then the way you live will always honor and please the Lord, and your life will produce every kind of good fruit. And all the while you will grow as you learn to know God better and better. And so this is what we are declaring to our children this morning, that our children will grow honoring God.
Amen.
Our children will please the Lord.
Amen.
The lives of our children will produce every kind of good fruit.
Amen.
And our children will grow to know God better and better in Jesus' mighty and holy name. Amen. Give the Lord a celebration of praise. Give him a celebration of praise. And so their giving is also blessed in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Can we all shout a bigger amen? Amen. Kwa hivyo watoto wetu tutoe sadaka zetu. You are blessed together with your teachers as we go to our worship service this morning. God bless you. You are a wonderful people. I want you now, neighbor, our good friends, before we sit down. Na nilisema ya kwamba before we sit down, amen, before we sit down, I want you to turn to your neighbor. Mwambie neighbor, what a privilege we have today. To have you in the service today is a blessing. Come on, mwambie yule mwingine, to have you in the service today is a blessing. Kidogo tu our praise and worship. Mwambie huyo mwingine asikie tena, to have you in the service today is a blessing. Aya, mwambie tena sasa tunapowakaribisha kwenye viti, mwambie neighbor, this is the day that the Lord has made. We are all going to rejoice and be glad in this day, because it is the day of the Lord. Give the Lord a celebration of praise as we take our miracle seats. God bless you, God bless you, God bless you. You are a wonderful people. Take your miracle seats now comfortably in Jesus' mighty name. Well, I take this opportunity this great day, the first Sunday of this new month of May, to welcome all of us to this wonderful, blessed service today. I celebrate God because of the great things that the Lord is doing in the midst of every one of us. When I see all of us today, to me, I have every reason to glorify God, because you are a miracle and your life is a testimony that God has been faithful to all of us this week. To see you today, I know that it has taken the hand of God. And so I celebrate the King of Glory because he has brought all of us together as a family today to come and worship and celebrate his name today. I know that God has taken you through places. I know that the Lord has done great things for you. Please, as we sit down like that, can we celebrate the great things that the Lord has done for our lives the entire week? Celebrate him and bless him. He is a wonderful Savior in Jesus' mighty name. And so to those of us who are following us via our social media platform, we also want to celebrate God for what the Lord has done in your life. I know that it has not been easy, but God has taken you through and God has given you victory. And so we welcome you today into this service, wonderful service today, that I know that God is going to bless you as you remain seated there watching over this Sunday service, and God is going to minister to you in a very special way in Jesus' mighty name. And so to all of us, I want to give you this opportunity. Wewe ni mgeni wetu. It is your very first time to join us for a service like today. I know there are people that have invited guests to come to visit with us today. Najua kuna wale ambao waliweza kuingia mahala hapa pasipo hata kualikwa na mtu yeyote. Najua kuna wageni ambaye mumetutembelea. Sisi tunawadhamini sana wageni. Na sisi kila mara tunapenda sana kuwatambua wageni wetu, maana nyinyi ni watu speciali sana katika huduma hii. Kwa hivyo wewe ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kabisa kuingia hapa na kujumuika pamoja na sisi kwenye ibada kama leo. Hebu tu kwa ishara nyosha mkono wako moja juu ili tuweze kumtukuza Mungu kwa sababu yako. All our visitors, if you are our visitor, your very first time to come and join us for a service like today, inua tu mkono, usiogope, usiogope. Hakuna shaka, usiogope. Wow, tuna wageni wengi Tuna wengi, naona mpaka mwingine hata anasaidiwa kuinua mkono. Kwa hivyo wageni wote ambao mumeingia hapa, hebu simameni tu watu wawaone, simameni tu, nataka tushangilie Bwana kwa niaba yenu. Simameni tu, all our visitors, tafadhali simama. Sitawauliza mkuja hapa. That is the far you are going to come. Yes, I've seen two there. I saw another one here. Nimeona wengi pale. Asante sana. Wow. Wageni wetu, nataka mkiwa mmesimama hivyo, mjue ya kwamba tunawapenda sana. Kama kanisa la Lighthouse Tabernacle International Church, the City of God, tunawadhamini sana. Nataka mfahamu ya kwamba nyinyi ni watu wa umuhimu sana. Nyinyi ni watu speciali. Hatima yenu ni kuu sana katika Mungu. You have a great destiny. You are not just any other kind of a person. You are very special. You are a special possession to God. God owns you and your future is great. So I want to let you know, huenda ikawa watu wamesema mambo mengi sana kuwahusu, but today we come as a church to tell you, your future is great. Your future is great. Your future is great.
You're very special before the presence of God, and you're very special again to have joined us today for a service like today. Na kwa sababu mmejumuika pamoja na sisi leo kwenye ibada kama hii, nataka mjue ya kwamba tunawa celebrate sana. Na kwa sababu mmekuja, ningelipenda our media team waweze kutupatia mwaliko rasmi kwa ajili ya wageni wetu, ikiwa mmebaki mmesimama tu hivyo. Media team, please give us the invite.
Welcome to Lighthouse Tabernacle International Church, a place where everybody is somebody, a place where the hurting, the depressed, the frustrated can find love, acceptance, help, hope, forgiveness, guidance, and encouragement. A place to unlock your potentials and empowering you for a personal life mission in the world. A place of equipping every believer for a significant ministry by helping them discover the gifts and talents God gave them and sending them out for the work of the ministry. Welcome once again to Lighthouse, at the light for the nations.
Wow, can we all, as we just before we celebrate God, nataka wale mumeketi karibu na hawa wapendwa, tutakapokuwa tunapiga makofi wale wengine mtaweza kuwasalimu na kuambia karibuni sana, waliye karibu na yule dada, huyu dada, vile vile wale wengine tutakuwa tunawakumbatia tukiwaambia karibuni sana, wakati wengine wote tunapiga makofi tukimsherehekea Mungu. Can we give the Lord a celebration of praise as we welcome our visitors? Come on, celebrate our visitors in a better way. Magnify the name of the Lord. Hallelujah, hallelujah. Wageni wetu, mahala pale ambapo pameandikwa The Honor Corner. Mahala pale pameandikwa The Honor Corner ni mahali ambapo tumetenga kwa ajili ya kuwapokea wageni wetu wote. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana ambayo huenda tusije tukayasema hapa kwenye madhabahu, lakini tutakapofika pale kuna kikundi ambacho Mungu amewaandaa kwa ajili ya kuwapokea ninyi na kuwaeleza mengi zaidi kuhusiana na huduma hii. Kwa hivyo tunawaomba tutakapomaliza ibada hii tutaelekezwa tukutane pale, ili kwamba kikundi ambacho Mungu amewapanga pale wataweza kuwahudumia katika njia ile kuu. Na pia niwapatie mwaliko rasmi ya kwamba kama umekuwa ukitafuta kanisa ambalo wewe waweza kuitanishwa nalo, basi kanisa hili la Lighthouse Tabernacle International Church is the place for you to be. Kwa hivyo karibuni sana. Mungu wa amani awabariki. Mnaweza kuketi. God bless you big time in Jesus name. Basi na matangazo mawili, kisha baadaye nitaweza kukaribisha sehemu nyingine ya ibada. Tangazo la kwanza ni kwamba tarehe 9, mwambie mwenzako tarehe 9 mwezi huu wa 5. Now we are a charismatic church. We are a strong church. All right, can we mwambie mwenzako tarehe 9 mwezi huu wa 5 saa 3 ya asubuhi. All married women, let me use that, all married ladies, mna mkutano mahala hapa. Hey, jamani, simupige hata makofi kwa sababu ya mkutano ladies, jamani weye. Eh? You have a meeting with God. You have an appointment with the Lord. Amen. So all married ladies, all married ladies, I'm informed that you have a powerful meeting on this place. Na itakuwa ni tarehe 9, itakuwa ni saa 3 ya asubuhi, na ninaambiwa ya kwamba itakuwa ni mkutano wa maombi. Kwa hivyo mnakaribishwa katika siku hiyo ya tarehe 9, all the ladies in the house say amen. Na kwa sababu pia tarehe hiyo 9, mwambie mwenzako tarehe 9 tuko na kitu inaitwa Men Fellowship Day. Sema Men Fellowship Day. All men again, we are gathering in this place on 9th. Tarehe 9, all men, we are gathering in this place on 9th kutoka saa 3 ya asubuhi. Mkutano wetu unafanyika mpaka saa 7. Na kwa sababu tunawapenda all the married ladies, we have decided as men we will leave this auditorium for you. Sisi tutapanda kwa gorofa, nyinyi muendelee kujivinjari hapa na kuramashanda kwa hii maeneo. Kwa hivyo all men, we are invited again that we are going to have a powerful, powerful meeting on that particular day. And I'm informed by my leaders ya kwamba wale ambao ni form 4 wamemaliza form 4 na kuenda juu, wale wamemaliza form 4 na kuenda juu, that is your meeting. For all men wenye wamemaliza form 4 na kuenda juu, that is your meeting. We are meeting here on the 9th, this coming Saturday, kutoka saa 3 mpaka saa 7 in this place. And the guest speaker on that particular day will be none other than our very own Bishop Paul Ruto. Give the Lord a celebration for that. Amen and amen and amen. We can't wait for that day in Jesus' name. And on that very note, all men wenye wanafall kwa hiyo category, viongozi wangu wananiwauliza niwaulize tubaki nyuma ili tuweze kusemezana kwa sababu ya kupangia siku hiyo. May the Lord bless you. I now beg for your attention as we receive the announcements for this week.
Church,
And welcome to Lighthouse Tabernacle International Church, the City of God in Eldoret City. And welcome to your season of double breakthrough. Here are our announcements for today. Please pay attention. Announcement number 1. We have Morning Glory prayer services right here from Tuesday through to Friday. Time is 6:45 a.m. to 7:45 a.m. We also have lunch hour services Monday through to Friday. Time is 12:30 to 1:45 p.m. Every Tuesday and Thursday, we have evening prayer services from 4:30 p.m. to 5:30 p.m. Good news, church. Church, good news once again. This coming Saturday, 9th May 2026, the Lighthouse Men's Fellowship presents the Men of Vision meeting. The meeting will take place right here at the City of God Sanctuary from 9 a.m. to 1 p.m. under the theme, Built to Lead. The main speaker is none other than our own spiritual father, Bishop Paul Ruto. All men in the house say yes. Don't miss, and please bring a friend. Today, at the end of this service, Bishop will be blessing all birthdays and marriage anniversaries for the month of May. Therefore, if you are celebrating your birthday or wedding anniversary in the month of May, please be prepared. And remember, wisdom dictates it's not good to appear before the Lord empty-handed. Once again, I welcome you to Lighthouse Tabernacle International Church, a place where everybody is somebody. Lighthouse, love, light, lead.
Wow, let's give the Lord a celebration of praise for the next session. Karibu sana.
Hallelujah. Let's do it better. Good morning and praise the Lord. Geukia mwenzako mwambie ni wakati wa kutoa. Mwambie ni wakati wa kubarikiwa. Ni wakati wa kutoa na ni wakati wa kubarikiwa. Hallelujah. Now, 1 Samuel 2 and verse number 30. 1 Samuel 2 and verse number 30. The Bible says, therefore the Lord God of Israel says, I said indeed that your house and the house of your father would walk before me forever. But now the Lord says, far be it from me, for those who honor me, I will honor, and those who despise me shall be lightly esteemed. Shall be lightly esteemed. Giving is proof that we honor God. And the way you do it shows how you honor your God. And therefore, giving time is a serious moment, is a defining moment that you need to take it very, very seriously. In this church, we don't give casually, but we do it intentionally. Yaani ukitoka kule nyumbani, umejiandaa kwenda kuabudu Mungu wako na sadaka yako. We do it intentionally because giving time is a defining moment that will change your life, that will change your circumstances. The Bible says those who honor God, them he will honor, and those who despise him, they will be lightly esteemed. How I pray that we will honor God so that he can also honor us, so that he can also accept us. Hallelujah. And therefore giving is proof that you honor God. And the way you do it shows how much you honor your God, how much you respect your God. Hallelujah. Number two, Matthew 6 and verse number 19. Matthew 6 and verse number 19. And I will read verse number 19. We are going through to verse number 21. Hallelujah. Do not lay up for yourselves treasures on earth, where moth and rust destroy, and where thieves break in and steal. But lay up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust destroys, and where thieves do not break in and steal. For where your treasure is, there your heart will be also. Therefore, giving is a testimony that your heart is with God. Hallelujah. How you give shows whether your heart is with God or your heart is not with God. Therefore, we must give our treasures in the kingdom to prove to God that our heart is with Him. And finally, giving is proof of our love to our God. And First Kings chapter number 3 and verse number 3 is a proof of our love to God. The Bible says, and Solomon loved the Lord. He began by loving God. He didn't begin by giving. He began by loving God. Walking in the statutes of his father David, except that he sacrificed and burned incense at the high places. So Solomon loved God and he gave. We also love God and we are giving this morning. Hallelujah. Can you get our offerings, our tithes, and any other kingdom investments we want to give in the house of the Lord? And I want to pray this morning that as we honor our God, He will honor us in the name of Jesus, and He will release His treasures over our lives in the name of Jesus. You trust us with His treasures. You trust us with wealth in Jesus' name. Ningependa tushike sadaka zetu, tuzungumzie hizo sadaka, tuambie Mungu abariki hizi sadaka, na tumwambie Mungu tumekuja kumuona. We have come to honor God. Hallelujah. Speak to that seed. Speak to that seed this morning in the name of Jesus. Speak to your seed. Na wale ambao hawako nazo cash, kuna pay bill utapewa pale kwa screen, but please make sure that your phone touches the altar in the name of Jesus. Our God and our Father, we have come to honor you this morning. Those who honor you, you will honor them. And those who despise you, they will be lightly esteemed. Lord, how we pray as we honor you this morning, you're going to honor our lives in the name of Jesus, and that you're going to trust us on God with your treasures. In Jesus' mighty name we pray. Amen.
Kubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako, nakubaliana
Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana.
neno lako tu halibadiliki, ni neno lako tu la kutumaini, umeliinua juu ya jina lako. Neno halikurudi bure, neno la kinywa chako Bwana, acha nilishikilie, nilitumaini, nikikungoja Bwana, acha nilishikilie, nilitumaini, nikikungoja. Kila ulilosema ni kweli, hata likikawia ni kweli. Kila ulilosema ni kweli, hata likikawia ni kweli. Ahadi zako kwangu ni kweli, hata likikawia ni kweli. Nakubaliana
Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno
Sikubaliani, maana Bwana ulituma neno lako ili mimi nipone. Iliyoitwa sikubaliani, maana mbele za Mungu ninafaa. Tena mimi ni wa maana, maana mbele za Mungu ninafaa. Tena mimi ni wa maana, iwe kwangu utakavyo Baba, iwe nami utakavyo Baba, iwe kwangu utakavyo Baba, iwe kwangu utakavyo. Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana,
Kubaliana mimi
nakubaliana na neno lako Bwana,
Bwana, nitasimama,
nitasimama kwa neno lako Bwana,
nakubaliana,
nakubaliana na neno lako Bwana,
nitasimama,
nitasimama kwa neno lako Bwana.
Can we give him praise?
Tumpe sifa.
If you agree with the word of God, can you give him praise?
Ikiwa unaamini neno la Bwana, mpe sifa.
Give him glory.
Mpe sifa.
Give him thanksgiving.
Mpe sifa na shukrani.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
You're welcome in this place.
Umekaribishwa mahali hapa.
This is awesome.
Hii ni ya ajabu na hukujua.
And you didn't know it. This place is an awesome place.
Hapa ni mahala pa ajabu, na leo utabarikiwa.
And today you're going to be blessed. With a smile, turn to your neighbor.
Kwa tabasamu mgeukie jirani,
Tell your neighbor you're wonderfully and fearfully made.
ambia jirani umeumbwa kwa njia ya ajabu na ya kuogofya.
I celebrate you. And I celebrate what God is about to do in your life.
Ninakusherehekea na ninasherehekea kile Mungu yu karibu kutenda maishani mwako.
I see God opening doors for you.
Ninaona Mungu akikufungulia malango.
I see God promoting you.
Naona Mungu akikupandisha cheo.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Amen.
Amina.
Today is your day.
Leo ni siku yako, siku yako ya kibali, siku yako ya kubarikiwa,
Your day of favor. Your day to be blessed. Your day to be beautified in the presence of God.
siku yako ya kurembeshwa katika uwepo wa Mwenyezi Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Say, this is my day.
Sema leo ni siku yangu.
I'm above and not beneath.
Niko juu wala sio chini.
I'm ahead and not behind.
Mimi niko mbele wala si nyuma.
I'm at the top and not at the bottom.
Niko juu wala sio chini.
I win my battles.
Ninashinda vita vyangu.
I am more than a conqueror.
Mimi ni zaidi ya mshindi.
I am more than a conqueror.
Mimi ni zaidi ya mshindi.
Say, I hear the sound of praise.
Sema ninasikia sauti ya sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen, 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 amen.
This month of May, this month of May is your month of victory.
Hii mwezi wa tano, katika mwezi huu wa tano ni mwezi wako wa ushindi.
You're going to experience victory in your life.
Unaenda kuona ushindi katika maisha yako.
Victory is your name.
Ushindi ni jina lako.
Victory is your blessing.
Ushindi ni baraka yako. Haleluya.
Hallelujah. Every negative sound, every negative sound, you shall Press down.
Kila sauti ya kinyume Utaifinyilia chini.
You shall silence.
Utainyamazisha.
Every negative sound shall be brought low.
kila sauti ya kinyume Italetwa chini.
And you will hear the sound of victory.
Sauti ya ushindi.
Are you ready?
Sound of victory, I hear the sound. Glory to God. I hear the sound of victory. I hear the sound of victory. I hear the sound of victory. I hear the sound.
I hear the sound of victory. I hear the sound of victory. I hear the sound of victory.
I hear the sound.
I hear the sound of victory. I hear the sound of victory. I hear the sound.
Chukua kitambaa chako.
Glory to God.
I hear the sound.
I hear the sound of victory. I hear the sound of victory.
The sound of sound of victory.
I hear the
I hear the sound.
I hear the sound of victory. I hear the sound of victory.
I hear the
I hear the sound.
Yeah.
I hear the sound of victory. I hear the sound of victory. I hear the sound of victory.
I hear the sound.
I hear the sound of victory. I hear the sound of victory. I hear the sound of victory.
We hear the sound.
We hear the sound of victory. We hear the sound of victory. We hear the sound of victory.
We hear the sound.
We hear the sound of victory. We hear the sound of victory. We hear the sound of victory.
I hear the sound.
I hear the sound of victory. I hear the sound of victory.
Hallelujah.
I hear the sound of victory.
I hear the sound.
I hear the sound of victory. I hear the sound of victory. I hear the sound of victory.
Yeshua HaMashiach, Lion of Judah, Abunechemba. Yeshua HaMashiach, Lion of Judah, Abunechemba. Yeshua,
Yeshua
HaMashiach,
HaMashiach, Lion of Judah, Abunechemba.
Abunechemba. Yeshua,
Yeshua HaMashiach, Lion of Judah, Abunechemba.
Abunechemba. Yeshua,
Yeshua HaMashiach, Lion of Judah, Abunechemba.
is the Lion of Judah, Abunechemba. Yeshua,
Yeshua HaMashiach, Lion of Judah, Abunechemba.
Abunechemba. 1, 2, 3, everybody go. Come on. Somebody run, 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 run. Yeah.
One, two, three, everybody go. Ongeza ngemi. Ongeza maringo. Hizi ni kelele za nini?
Hizi ni kelele za ushindi.
Hizi ni kelele za nini?
Hizi ni kelele za ushindi.
Amepigana vita nani?
Amepigana Bwana, sio sisi.
Amepigana vita nani?
Amepigana Bwana, sio sisi.
Bwana ametupigania, ametupa ushindi. Bwana ametupigania,
ametupa ushindi.
Bwana amekupigania,
ametupa ushindi.
Bwana amekupigania,
ametupa ushindi.
Bwana amekupigania,
ametupa ushindi.
Hizi ni kelele za nini?
Hizi ni kelele za ushindi.
Hizi ni kelele, kelele.
Hizi ni
Vigelegele, kelele.
Kelele za ushindi.
Hizi ni kelele,
Hizi ni kelele za ushindi.
Hizi ni kelele za nini?
Kelele za ushindi.
Hizi ni kelele za ushindi.
Hizi ni kelele za ushindi.
Nani ametupigania?
Bwana sio sisi.
Nani ametupigania?
Amepigana Bwana, sio sisi.
Bwana ametupigania.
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 Amepigana Bwana, sio sisi.
Oh, hizi ni kelele za nini?
Hizi ni kelele za ushindi.
Hizi ni kelele,
Hizi ni kelele za ushindi.
Hizi ni kelele, kelele.
Hizi ni kelele za ushindi.
Somebody give him
Baraka zako
is tied to your praise and worship.
inafungamanishwa na sifa pamoja na ibada yako.
When you praise the Lord, foundations are shaken.
Unapomsifu Bwana, misingi inatikiswa.
Foundations of idolatry are shaken.
Misingi ya uabudu sanamu inatikiswa.
Foundations of polygamy are shaken.
Misingi ya kuoa wake wengi inatikiswa.
Foundations of poverty are shaken.
Misingi ya umasikini inatikiswa.
When you praise the Lord, doors begin to open.
Unapomsifu Bwana, malango yanaanza kufunguka
And the windows of heaven begin to pour blessings.
na madirisha ya mbinguni yanaanza kumimina baraka,
And the heavens begin to pour blessings.
na mbingu zinaanza kumimina baraka,
Until you have no place to bless your blessing.
hata ukakosa mahala pa kuweka baraka zako.
When we praise the Lord, iron doors are broken.
Tunapomsifu Bwana, malango ya chuma huvunjwa,
Demonic powers are defeated.
nguvu za kimapepo zinashindwa,
Diseases are healed.
magonjwa yanapona.
When we praise the Lord. Hizi ni kelele za nna.
Hizi ni kelele za ushindi. Hizi ni kelele za nini?
Hizi ni kelele za ushindi.
Hizi ni kelele za nini?
Hizi ni kelele za ushindi.
Hizi ni kelele za nini?
Hizi ni kelele za ushindi.
Hizi ni kelele za nini?
Kelele za ushindi.
Vigelegele, vigelegele.
Hizi ni kelele za ushindi.
Nderemo na vifijo.
Hizi ni kelele za ushindi.
Hizi ni kelele za nini?
Hizi ni kelele za ushindi.
Hizi ni kelele za nini?
Hizi ni kelele za ushindi.
Nani ametupigania?
Bwana sio sisi.
Nani ametupigania?
Amepigana Bwana sio sisi.
Nani amekupigania?
Amepigana Bwana sio sisi.
Nani apigania ndoa yako?
Amepigana Bwana sio sisi.
Nani apigania watoto wako?
Amepigana Bwana sio sisi.
Dance to your miracle. Praise to your miracle. Dance to your miracle. Jump to your miracle. Hey, jump, jump, jump to your miracle. Hallelujah. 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 Amen. Thank you.
Amina.
Father, we praise you.
Baba, tunakusifu.
Father, we glorify you.
Baba, tunakutukuza.
We raise the sound of praise.
Tunainua sauti ya sifa.
We raise the sound of victory.
Tunainua sauti ya ushindi.
We raise the sound of deliverance.
Tunainua sauti ya ukombozi.
We raise the sound of breakthrough.
Tunainua sauti.
Jesus! Jesus!
Jesus!
Jesus!
Jesus!
Jesus!
Jesus!
Jesus!
Jesus!
Jesus!
Jesus!
Jesus!
Jesus!
Jesus!
Jesus!
Savior!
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 Healer!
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 Hallelujah! Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Jesus, Jesus, Jesus. Let's give God.
Hallelujah.
Ngoja, ngoja, ngoja. Tunataka kuchant in the spirit. There's power in chanting. Our ancestors and our ancestors know the power of chanting. The demonic world know the power of chanting. But they will not outshine us. We know how to chant in the Holy Spirit.
Hallelujah.
We know how to declare. We know how to declare. We know how to say.
Jesus Christ, Jehovah, Jesus Christ, Messiah, Jesus Christ, your Savior, Jesus Christ, Jehovah Tsidkenu, Jehovah, Jehovah Shammah, Jehovah Elyon, Jehovah, Jehovah Nissi, Jehovah Makadesh, Jehovah Wahia, Eta, Ta, Eta, Ta, Eta, Ta, Eta, Ta, Jesus Christ, Wahia, Jesus Christ is provider, Jesus Christ is Wahia, Eta, Ta, Eta, Ta, Eta, Ta, Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Yeah. Kindly sit.
Mnaweza kuketi sasa.
Something has shifted.
Kuna kitu kimebadilika.
Something has turned.
Kitu kimepinduliwa.
Your baby has turned.
Mtoto wako amepinduka.
And this month of May, you are bringing forth.
Na huu mwezi wa 5 unazaa.
Your baby has turned.
Mtoto wako tayari amegeuka.
And you are bringing forth this May something.
Na mwezi huu wa 5 unazaa kitu.
This month of grace.
Katika mwezi huu wa neema.
This month of victory.
Katika mwezi huu wa ushindi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Your blessing is tied to your praise.
Baraka zako zinafungamanishwa na sifa zako.
Your blessing is tied to your thanksgiving.
Baraka zako zinafungamanishwa na shukrani zako.
Praise is declaring the works of God.
Sifa ni kutangaza matendo ya Mungu.
What he has done, what he will do, and what he is doing.
yale ametenda, yale atatenda, Na yale tayari anatenda.
Paul and Silas knew the secret.
Paulo na Sila walijua siri.
Despite the challenges they were going through,
licha ya changamoto walizokuwa wakiyapitia, kukataliwa, kuteswa,
the persecution, the torment, the prison they were kept in.
Jela walilowekwa ndani.
Praise sees beyond your circumstance.
Sifa huona zaidi ya hali yako.
Praise sees beyond your wilderness.
Sifa huona zaidi ya jangwa yako.
Praise sees beyond the prison doors.
Sifa huona zaidi ya malango ya gereza.
And they began to sing praises and psalms unto the Lord.
Na wakaanza kusifu na kuliita jina la Bwana.
And the Bible says the foundations were shaken.
Na Biblia inasema misingi ikatikiswa.
Foundations cannot stand the praise to God.
Misingi haiwezi kuvumilia sifa za Mungu.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
When you begin to give God violent praise,
Unapoanza kutoa sifa za fujo kwa Bwana, sifa ya fujo na kutoa shukrani,
violent praise and thanksgiving, there are things that leave your life.
Kuna vitu vitaondoka katika maisha yako.
There are things that begin to shift.
Kuna vitu zinaanza kupata mageuzi.
There are things that begin to shake.
Kuna vitu zinaanza kutingizwa.
Because praise is a sound.
Kwa sababu sifa ni sauti.
Praise is a sound.
Sifa ni sauti.
Songs of praise are sounds
Nyimbo za sifa ni saundi, ni sauti
that affect the spiritual atmosphere
zinazoathiri ulingo wa kiroho
and begin to release blessings over your life.
Na zinaanza kuachilia baraka juu ya maisha yako.
In this month of May, let us subscribe to praise and thanksgiving.
Katika mwezi huu wa 5, hebu tujisajili katika sifa na kutoa shukrani.
Anything unshakable will be shaken.
Chochote ambacho hakitaki kuondoka kitaondolewa.
Anything irreplaceable shall be replaced.
Chochote ambacho hakiwezi kubadilishwa kitabadilishwa.
Anything irreversible shall be reversed.
Chochote ambacho hakiwezi kugeuzwa kitageuzwa.
Anything that cannot be stopped shall be stopped.
Chochote ambacho hakiwezi kukomeshwa kitakoma.
Praise is a weapon of winning our war, of winning our battle.
Sifa ni silaha ya kushinda vita vyetu, ya kushinda vita vyetu.
Your blessing is tied to your praise.
Baraka zako inafunganishwa na sifa yako. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Let me do a recap kwa sababu naona time imeenda, lakini wacha tu.
Wacha nifanye kurejelea kidogo maana muda umetuacha.
Bwana asifiwe.
Amen.
I began here on Sunday on where is my blessing?
Nilianza Jumapili kwa funzo iwapi baraka yangu.
You have to identify the key to your blessing.
Lazima uweze kujua ufunguo wa baraka zako.
Your blessing is tied somewhere.
Baraka zako zimefunganishwa mahali.
Your blessing is tied to something.
Baraka zako zinaambatanishwa na kitu fulani.
Your blessing is tied to divine principles.
Baraka zako zinaambatanishwa na kanuni za kiungu.
You need to identify the secret of untying or connecting to the blessing.
Lazima utambue siri ya kufungua au kuunganika na baraka zako.
So on Sunday, I began by saying that your blessing is tied to your patience.
Kwa hivyo Jumapili nikaanza kwa kusema ya kwamba baraka zako zinafunganishwa na subira yako.
Patience is a virtue.
Subira. Subira ni hali,
Is a virtue that every believer should possess
ni tabia ambayo kila muumini lazima aumiliki
in order to realize the promises of God come to pass.
ili ahadi za Mungu ziweze kutimia.
The Bible says in Hebrews chapter 6 and verse 12
Biblia inasema katika Waibrania 6:12,
and verse 11. 6 and verse 11.
Waibrania 6 tunaanzia aya ya 11.
Let me begin from verse. The Bible says, we desire that each one of you show the same diligence to the full assurance of hope until the end.
Biblia inasema, nasi twataka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho.
Until the end.
Hadi mwisho.
It's not how you start, it is how you end.
Sio jinsi unavyoanza bali ni jinsi utakavyomaliza.
It's not how you start, it is how you finish.
Sio vile utaanza bali ni vile utakavyomaliza.
Show the same diligence to the full assurance of hope until the end.
Onyesha bidii hiyo hiyo kwa uhakikisho wa tumaini hadi mwisho.
The end of a matter is better than its beginning.
Mwisho wa jambo ni bora kuliko mwanzo wake.
How we end in life is very important.
Jinsi tunavyomaliza katika maisha ni muhimu sana.
Verse 12, that you do not become sluggish,
Aya ya 12, ili msiwe wavivu, msiwe wavivu, msiwe wazembe, msiwe watu hivi hivi,
lazy, complacent. That you do not become sluggish.
ili msiwe wavivu.
Don't take the things of God casually.
Usipuuze mambo ya Mungu.
Don't get used to God and His word.
Usimzoee Mungu na neno lake.
That you do not become sluggish,
Lakini msiwe wavivu,
but imitate those who through faith and patience, faith and patience, faith and patience, faith and patience inherit the promises.
bali muwaige hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu.
So your faith and your patience
Kwa hivyo imani na uvumilivu wako
will deliver the promises of God for your life.
itaweza kuleta ahadi zake Mwenyezi Mungu maishani mwako.
Hebrews 10 and verse 35. Let's begin from verse 35.
Waibrania 10 tunaanzia aya 35.
Hebrews 10 and verse 35.
Waibrania 10 kuanzia aya 35.
Therefore, do not cast away your confidence, which has a great reward.
Basi usiutupe ujasiri wako, kwa maana unao thawabu kuu.
For you have need of endurance,
Maana mnahitaji subira,
need of patience, so that after you have done the will of God,
unahitaji uvumilivu, ili kwamba mkishafanya mapenzi ya Mungu
you may receive the reward.
upate ile ahadi.
You may receive the promise.
Upate ile ahadi.
The promises of God to us are yea and amen.
Ahadi za Mwenyezi Mungu kwetu ni ndio na amina.
And God does not lie.
Na Mungu si muongo.
Whatever he has promised, he will surely bring to pass.
Chochote alichoahidi kwa hakika ataitimiza.
So be patient in your faith.
Kwa hivyo wewe vumilia katika imani yako, vumilia katika maisha yako, vumilia katika huduma yako, vumilia katika familia yako, vumilia katika kuwalea watoto wako.
Be patient in your life. Be patient in your ministry. Be patient in your family. Be patient in raising up your children. Be patient.
Wewe kuwa mvumilivu.
And if you continue being patient, the Lord is going to release his promises for you.
Na unapoendelea kuvumilia, Bwana ataachilia ahadi zake kwako.
I said last Sunday that God is not a quick fix God.
Nilisema Jumapili iliyopita ya kwamba Mungu wetu sio Mungu wa mambo mara moja kwa moja.
God is not a microwave God.
Mungu wetu sio Mungu wa vitu vya haraka.
He Must take you through the class of patience.
Lazima akupeleke katika darasa ya uvumilivu.
We must go through the process.
Lazima upitie mtaala fulani.
Why must we go through the process?
Kwa nini tupitie mtaala fulani?
For maturity.
Ili tuweze kukomaa.
So that God matures us.
Ili Mungu atufanye tuwe wakomavu.
So that God seasons.
Ili aweze kuitia moto, ili aweze kutuandaa.
So that God prepares. So when the blessing comes, we have built enough capacity.
Wakati baraka inakuja, Tumejengeka, tuna uwezo wa kutosha.
We have character to take care of the blessing.
Tuna maadili inayotosha kutunza baraka zile.
Otherwise, if we don't go through the process of patience,
La sivyo, tusipopitia mtaala wa uvumilivu,
we will not be able to take care of the blessings of God.
hatutaweza kutunza baraka za Mwenyezi Mungu.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Ndio maana watu wanapopata baraka haraka haraka wanaanza kuwa na kiburi. Lakini wewe ambaye unaona Mungu amechelewa kuletea wewe baraka, kuna kitu anatengeneza. Kuna kitu anakolesha. Kuna kitu anathibitisha. Kuna kitu anatengeneza. Lazima upitie mchujo. Lazima upitie moto. Sahani, kikombe haiwezi kuitwa kikombe ama chombo mpaka imepitia moto. Moto utakasa.
Amen.
Moto uifanya kuwa ngumu. Moto uleta ustahimili. Inaipatia chombo kustahimili hali zote.
Amen.
Hali zote.
Amen.
Majira yote.
Yes.
Kuna sahani ukiangusha haipasuki. Kuna kikombe ukigongesha haipasuki, imepitia moto. Imepitia mchujo. Sasa inaweza tumika na isolve problem ya matumizi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
So sisi wa Kristo hatuwezi tukatumika na Mungu mpaka tumepitia process. Tumngoje Mungu kwa patience. Tumtazamie Bwana, kwa sababu hata akichelewa kuna kitu anafanya.
Amen.
Hata wakati simuoni kuna barabara ananitengenezea.
Amen.
Hata kama sioni kile ambacho anafanya, kuna mlango anafungua.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna baraka ananiandalia.
Amen.
Kuna meza ananiandalia mbele ya watesi wangu.
Amen.
Usipopitia mchujo ama usipopitia utaratibu wa Mungu, hakuna meza utaandaliwa.
Amen.
Tuko pamoja?
Ndio.
Praise the name of Jesus Christ.
Hallelujah.
Ndio maana vitu vimechelewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Let's go to James again.
Tuende katika kitabu cha Yakobo.
Oh, nahisi tu nikae kwa patience. Acha nione kama nitafanya nitanini kwingine. I know you're really curious and anxious to hear the next point. Niko na points mingi kama vile Bishop anasema, I have a lot of points. I have 20. Normally says I have 20, lakini anatupatianga tatu. Can we appreciate our papa?
Hebu tusherehekee baba yetu.
Can we appreciate him? We love him so much.
Tunampenda sana.
Ili ukuwe na kiu. James chapter 4.
Yakobo 4.
James chapter 4.
Kitabu cha Yakobo 4 Aya ya 7.
Verse 7. Therefore submit to God.
Basi mtiini Mungu.
Why patience?
Kwa nini uvumilivu?
So that you fix your eyes to God.
Ili uweze kuweka mtazamo wako kwa Mungu.
So that you submit to God.
Ili uweze kumtii Mungu.
You leave any other option. You leave out any other option.
Unaacha chaguo zingine zote.
You leave out all other alternatives.
Unawacha njia zingine mbadala zote.
And submit to God alone.
Na unamtii na kunyenyekea kwa Mungu peke yake.
It says, resist the devil, and he will flee from you.
Anasema mpingeni shetani, naye atawakimbia.
Is that all right? Is that a scripture? Let me see. Yeah, no, 5, sorry. 5. Yes, 5. Sorry for that. Hata hivyo si tumebarikiwa, submit to God.
Yakobo. Yakobo 5.
James chapter 5.
Yakobo 5 Tunaanza aya ya 7.
Verse 7. I was looking for patience.
Natafuta uvumilivu.
Therefore be patient. Be patient.
Kwa hivyo ndugu, vumilieni.
Turn to your neighbor, mwambie kuwa na subra, subra.
Kuwa na subira.
Sema kwa Kiswahili sanifu ya pwani, mwambie kuwa na subra, subra.
Kuwa na subira. Kuwa na subira.
Si subira.
Kuwa na subira.
Subra. Kuwa na subra.
Kuwa na subira. Kuwa na subira.
Kuwa na subra, kuwa na subra, kuwa na subra.
Kuwa na subira.
Na uangalie kwa macho. Kama hakuangalia mata, angalia huyo mwingine, mwambie kuwa na subra, subra.
Kuwa na subira. Kuwa na subira.
Subra.
Kuwa na subira.
Nasema subra, subra, subra.
Kuwa na subira.
Therefore, be patient. Who?
Brethren, be patient, comma.
Kwa hivyo ndugu, vumilieni, vumilieni.
Be patient, Naomi. Be patient, Kinani, Kipchumba.
Kipchumba vumilia.
Be patient, Nancy. Be patient, Agnes.
Nancy kuwa mvumilivu, Agnes kuwa mvumilivu, Otieno, everyone, kila mtu kuwa mvumilivu.
Be patient, Otieno. Be patient, everyone. Brethren. Say, I am brethren.
Sema mimi ni mpendwa.
Until the coming of who?
Hata kuja kwake Bwana.
And mark you, the Lord is coming soon.
Na hivyo zingatia kwamba Bwana yuaja mapema.
The soon of God is 1,000 years, 2,000 years, 3,000 years, 5,000 years.
Atakuja hivi karibuni. Hivi karibuni ya Mungu huenda ni miaka 5,000.
The soon of God for your life is 2 years, 3 years, 5 years, 7 years.
Hivi karibuni ya Mungu huenda ikawa miaka 2, 3, 7, 10,
Musipende, musinipende, ni hivyo. The soon of God. Until the coming of the Lord.
hadi kuja kwake Bwana.
See how the farmer waits for the precious fruit of the earth.
Ona vile mkulima hungoja mazao ya nchi.
Waiting, say waiting.
Kungoja.
Waiting patiently for it until it receives the early and the latter.
Kungoja kwa uvumilivu. Anaingoja. Huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho.
Don't we come from Uasin Gishu?
Je, hatutoki Uasin Gishu?
Have you not seen farmers?
Hamjawaona wakulima?
They plant and wait patiently for the early rain and the latter rain.
Wanapanda na kungoja kwa uvumilivu kwa mvua ya kwanza na tena kwa mvua ya mwisho.
And so Apostle James says in verse 8, you also be patient.
Kwa hivyo Mtume Yakobo anasema, wewe pia kuwa mvumilivu.
Say, me also, I ought to be patient.
Sema nami pia nastahili kuwa mvumilivu.
I ought to be patient.
Nastahili kuwa mvumilivu.
Being patient in the Lord.
Niwe mvumilivu kwa Bwana.
I ought to be patient.
Lazima niwe mvumilivu.
You also be patient.
Wewe pia vumilia.
Full stop. Be patient.
Kikomo, vumilia.
Establish your hearts.
Mthibitishe mioyo yenu.
So patience establishes your heart
Kwa hivyo uvumilivu huthibitisha moyo wako,
so that you are not swayed up and down, right and left.
ili usiyumbayumbishwe hapa na kule.
Patience establishes your heart,
Uvumilivu huthibitisha moyo wako,
for the coming of the Lord is at hand.
kwa kuwa kuja kwake Bwana kunakaribia.
At where?
Kunakaribia. Kunakaribia.
We will wait.
Utangoja.
Na Yesu asipokuja kwa hii generation, atakuja kwa generation ya kina Jerry. Kina Jerry, kina Manuel, kina nani, atakuja kwa generation ya hawa. Mbona mmenyamaza? He is at hand.
Yeye yu karibu kuja.
And then verse 9, do not grumble against one another.
Aya 9.
You know, when people are going through the process of patience, they begin to grumble.
Msinung'unikiane moja kwa mwingine. Unajua watu wanapopitia hali ya kuvumilia na kustahimili wanaanza kunung'unika.
They become impatient. Lest you be condemned.
Msije mkahukumiwa.
You will not be condemned.
Hautahukumiwa.
Lest you be condemned.
Msije mkahukumiwa.
Like our forefathers who were condemned in the wilderness.
Kama baba zetu wa kale waliohukumiwa kule jangwani.
They never crossed over to the other side
Hawakuvuka kwenda upande huo mwingine kwa sababu ya kunung'unika, kulalamika na kusemezana hapa na pale.
because of grumbling, complaining, and murmuring. Behold, the judge is standing at the door.
Tazama, hakimu anasimama mlangoni.
God is the judge.
Mwamuzi ni Mungu.
My brethren, take the prophets who spoke in the name of the Lord as an example of suffering and patience, and patience, and patience.
Ndugu zangu, watwaeni manabii walionena kwa jina la Bwana,
Say and patience.
wawe mfano wa kustahimili na kuvumilia, kustahimili, kustahimili na uvumilivu.
Suffering and patience. Suffering and patience. So if you are a believer and you are not suffering, then see your life.
Kama wewe ni muumini na uumii, wewe ona maisha yako.
Suffering, you must suffer. You must suffer.
Lazima ustahimili kuumia.
You must suffer in the hands of persecutors. You suffer.
Lazima ustahimili mateso.
We suffer every day. We suffer mockery, but we are patient in the Lord.
Tunastahimili mambo kila siku. Tunastahimili dhihaka kila siku, lakini tunavumilia kwa Bwana.
We go through fiery temptations, but we are patient in the Lord.
Tunapitia changamoto, lakini tunakuwa wavumilivu.
People do not understand us, but we are patient in the Lord.
Watu hawatuelewi, lakini tutavumilia.
Patient in the Lord.
Tutavumilia kwa Bwana.
Suffering and patience.
Tustahimili na kuvumilia.
They are sisters.
Kuna wadada.
Kuteseka, suffering ni kuteseka.
Ndio.
Eh?
Mateso.
Mateso na nini? Na patience, na subra ni dada.
Na uchungu. Na subra.
So kama uko na patience, jua dada yako ako hapo karibu suffering. Lakini si ile suffering ya suffering hii ingine hizi.
Kuna suffering for Christ, suffering in the Lord, suffering for his word, suffering for the kingdom.
Ya kustahimili. Kustahimili. Navumilia.
Hallelujah.
Amen.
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 Hata kuja kesha ni suffering. Unatiisha mwili, unapiga mwili. Suffering and patience go together. Say amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Indeed, we count them blessed who endure.
Tunawahesabia wabarikiwa waliovumilia.
You have heard of the perseverance of Job
Umesikia mateso ya Ayubu
and seen the end intended by the Lord.
na mkaona mwisho aliyokusudia Mungu.
Your patience has an intent.
Kuvumilia kwako kuna sababu.
Your patience has an end as intended by God.
Kuvumilia kwako kuna mwisho, jinsi alivyokusudia Mungu.
And when Job had suffered and persevered,
Na Ayubu alipoteseka na kustahimili yote, Mungu alimbariki.
God blessed him. He multiplied his blessings 2 times.
Alizidisha baraka zake mara mbili.
Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Bwana lisifiwe.
And the Lord is very compassionate and merciful.
Na Bwana ni mwingi wa rehema na mwenye huruma.
So, brethren, let us be patient in all areas of our lives.
Kwa hivyo wapendwa, tuwe wavumilivu katika maeneo yote ya maisha yetu, katika taaluma, biashara, kuwalea watoto, katika huduma, katika kipawa chako, wewe kuwa mvumilivu kwa Bwana.
In career, in business, in raising children, in ministry, in your gifting. Be patient in the Lord. God is not slow.
Mungu sio wakuja kwa upole.
God is not late.
Mungu hajachelewa
And God is not confused about your life.
na Mungu hajachanganyikiwa kuhusiana na maisha yako.
He knows he's taking you through a process.
Anajua kwamba anakupitisha katika hali fulani.
What you call delay, heaven calls process.
Kile unachoita kuchelewa, mbingu inaiita hatua ya kupita.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna divine delay
Kuna kucheleweshwa kwa kiungu na kuna kuchelewa kwingine.
and there are other delays. So there's a delay from God.
Kuna kuchelewa kunakotoka kwa Mungu.
That divine delay, when God is silent about a matter,
Huko kucheleweshwa kwa kiungu, wakati Mungu amenyamaza kuhusiana na swala fulani katika maisha yako,
in your life, Mungu anaita hiyo process.
anaita hatua ya kupitishwa.
Hamjanisikia? Hiyo inaitwa process.
Hiyo ni hatua ya kupitishiwa.
God comes late when he wants to come big.
Mungu huchelewa anapotaka kuja kwa njia kubwa.
Umesikia? God comes what? Late when he wants to come big.
Mungu huja akiwa amechelewa akitaka kuja kwa njia kubwa.
What you call silence, heaven calls formation.
Kile unachoita unyamavu, mbingu inaita kutengeneza.
Sema, oh, Mungu hata asikii maombi yangu. Oh, Mungu hata anijibu. Oh, nimejitoa. Oh, nimefanya hivyo. Mbingu inakunyamazia ndio itunge, iumbe kitu ndani yako.
Amen.
Ndio maana tukaimba Sunday, vumilia roho yangu. Majaribu ni kama nini?
Moto.
Yanayochoma nini?
Imani yangu.
Situimbe kidogo, tujikumbushe. Wimbo wa tene. Vumilia
roho yangu, majaribu ni kama moto.
Usiimbe na huzuni, imba na furaha tu.
Imani yangu Bwana, naomba unisaidie.
Inabidi tukubali. Vumilia,
Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. Bwana, naomba unisaidie.
Ukikataliwa, vumilia.
Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto
yanayochoma imani yangu.
Bwana, naomba unisaidie.
Wakikataa interview umekataliwa, fanya nini?
Vumilia roho yangu. Yanayochoma imani yangu. Bwana, naomba unisaidie.
Ukikataliwa, vumilia. Ukichukiwa, vumilia. Ukifungiwa nyumba, vumilia. Kesho utaenda kwako.
Amen.
Mchumba akikukataa Sebastian, Mungu akubariki na mwingine. Vumilia. Vumilia.
Ulimnunulia zawadi, hata ukampatia ring, ukapiga magoti. Si Sebastian naongea na wengine, ukapiga magoti, hata ukatoa maua, akaangalia wewe na macho kubwa na akatoweka. Vumilia ndugu yangu,
Roho yangu maibu ni kama moto yanayochoma imani yangu.
ni kama moto yanayochoma imani yangu.
Bwana, naomba unisaidie.
Bwana naomba mlango ukifungana, vumilia.
Amen.
Mungu atafungua mlango mwingine.
Amen.
Praise the name of Jesus Christ. Wakikusema kwa uzuri ama kwa ubaya, ama kwa wakuseme tu na kweli, hiyo kusemwa ni ukweli, vumilia, kwa sababu hiyo yenye nasemwa pia inakunganga ukweli. Fanya nini? Vumilia. Chenye unachukulia ni silence kwa Mungu ni formation.
Amen.
God is forming character in you.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus Christ. There's something being formed in your life.
Kuna kitu kinaundwa katika maisha yako.
Praise the name of Jesus.
Amen.
What we call forgotten, heaven calls being prepared.
Kile tunaita kusahaulika, mbingu inaita kuandaliwa.
Praise the name of Jesus Christ.
Amen.
What we think God has forgotten.
Kile tunafikiria Mungu amekisahau.
God has left me.
Mungu ameniacha.
God is not thinking about me.
Mungu haniwazii tena.
What you call forgotten, mbingu inaita preparation.
Kile unakiita kusahauliwa, Amen. Mbingu inaita kuandaliwa.
Joseph akasahaulika miaka. At 30 ndio anaingia ikulu. Hii miaka yote 10 na ngapi? Alikuwa 17. 13 hajulikani. Ako kwa prison, ako kwa mateso, ako kwa kudharauliwa. Hii miaka ambayo ilikaa ni kama amesahaulika. Lakini kumbe kitu Mungu alikuwa anatengeneza.
Amen.
Kuna kitu alikuwa anaumba. Mungu alikuwa anaumba prime minister.
Hallelujah.
Mungu alikuwa anaumba mtu ambaye atapreserve wana wa Israeli kutokana na njaa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu alikuwa anaona generation.
Yes.
Generation ya Ephraim na Manasseh. Praise the name of Jesus Christ.
Amen.
Ndio maana akampitisha Yusufu miaka 13 kwa jangwa.
Amen.
Akiunda kitu, akitengeneza kitu. Ndio kesho ukuwe kiongozi wa maana.
Amen.
Ndio kesho ukuwe mama wa mataifa.
Amen.
Ndio kesho ukuwe mtu wa kutarajiwa na kupendwa na
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Kwa mtu dunia is seeking after. Hallelujah.
Amen.
Hiyo fragrance lazima ipitie mchujo. Esther alikuwa na fragrance, lakini ilibidi apitishwe preparation. Akamtengeneza 6 months and 6 months or something, ili overturn
Miezi 6 ya kitu ili
the conspiracy of Haman.
apindue mipango njama za Hamani.
So you must be patient.
Kwa hivyo lazima uwe mvumilivu.
You must be what?
Lazima uwe mvumilivu.
Praise the name of Jesus Christ.
Hallelujah.
Your blessing, acha ni hallelujah.
Baraka zako.
So be patient. Be what?
Kuwa mvumilivu, kuwa na subra.
Be patient. Because God is maturing something.
Kwa sababu Mungu anatengeneza kitu, anatimilisha kitu, anadhibitisha kitu, anajenga uweza.
God is perfecting something. God is establishing something. God is building capacity. Huwezi ukaaminiwa upako mpaka upitie process.
Amen.
Huwezi ukaaminiwa kazi na Mungu mpaka upitie process.
Amen.
Praise the name of Jesus Christ.
Hallelujah.
Walimu wanapitia training. Nilipitia training ndio niaminiwe watoto wa Kenya. Mtu ambaye hajapitia training haaminiwi.
Yes.
Mpaka amepitia training. Huyu nani? Polisi ama mwanajeshi haaminiwi bunduki.
Bunduki.
Bunduki si ya civilians, ni ya soldiers. Hallelujah.
Amen.
Anapitia mchujo, anapitia hiyo shule, classroom, ndio aaminiwe kitu.
Amen.
Praise the name of Jesus Christ.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Tumepitia mchujo ndio tukaaminiwa. Si Mungu akuaminie?
Amen.
Si Mungu akuaminie jambo?
Amen.
Kwa sababu umepitia nini?
Mchujo.
Process.
Uvumilivu.
Hallelujah. Umepitia uvumilivu.
Amen.
Number 2, Ama niko number 3 kwa sababu nimesema your blessing number 1 ilikuwa your blessing is tied to redemption.
Ya pili,
Knowing God as your personal savior.
kwanza baraka zako zinafungamanishwa na ukombozi.
Your blessing is tied to your patience.
Baraka zako zinafungamanishwa na uvumilivu wako.
Your blessing is tied to your praise and worship.
Baraka zako zinafungamanishwa na sifa na ibada yako.
Your blessing is tied to a person.
Baraka zako tena imefunganishwa na mtu fulani.
Sema person.
Na mtu fulani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Your blessing is tied
Baraka zako inafunganishwa kwa mtu fulani.
to a person. So you need to pray that God bring the right persons on my way.
Unafaa kuomba kwamba Mungu alete watu wanaostahili njiani mwako.
Kwa maeneo yote. Amen. Your blessing is tied to a person.
Baraka zako zinafunganishwa na mtu.
That is why Jehoshaphat says in 2 Chronicles 20:20,
Ndio maana Yehoshafati akasema katika Mambo ya Nyakati 20:20,
believe in God and you shall be established.
muamini Mungu nawe utathibitishwa.
Believe in his prophets and you will prosper.
Waamini wanabii wake nawe utafanikiwa.
Prophet, prosper.
Nabii ufanisi.
Your prophet is your prosperity.
Nabii wako ndiyo mafanikio yako.
So your blessing is tied to a man or a woman of God
Kwa hivyo baraka zako zinafungamanishwa na mtumishi wa Mungu wa kike au wa kiume anayechunga maisha yako na roho yako.
who takes care of your life and your spirit. Mtumishi mmoja wa Mungu nilikuwa namsikiliza akasema, mimi ni spiritual leader. Ninachunga mioyo, ninachunga spirits za watu. Mimi ni kiongozi ama mimi ni kiongozi wa kiroho. Tunachunga mioyo ama roho za watu. Akasema mimi si kiongozi wa dini. Kiongozi wa dini anaongoza dini. Kiongozi wa kiroho anaongoza roho. Nyinyi ni roho. Hallelujah. Kwa hivyo we speak to your spirit, to your heart. We shepherd your heart.
Tunanenea roho yako, moyo wako, tunachunga moyo wako, tunachunga maisha yako.
We shepherd your life. Bwana asifiwe.
Amen.
And so you need to understand that your blessing is tied to a man of God or a woman of God.
Kwa hivyo unafaa kuelewa kwamba baraka zako zinafunganishwa na mtumishi wa Mungu wa kike au wa kiume.
Bwana asifiwe. Praise the name of Jesus Christ.
Amen.
And what you celebrate in that servant of God, you attract.
Na kile unachokisherehekea kwa mtumishi huyo wa Mungu unakivutia.
What you celebrate in that man of God, the anointing, the grace
Upako unaousherehekea, neema unaousherehekea inasonga kukuelekea.
gravitates towards you. But what you fight, fights you.
Lakini kile unachokipinga kitakupinga.
What you resist will never come to you.
Unachokikataa hakitawahi kuja karibu nawe.
Praise the name of Jesus Christ. Kwa hivyo elewa kwamba your blessing is tied to a person,
Baraka zako zinafunganishwa na mtu, na rafiki yako, kwa msaidizi wako wa hatima,
to your friend, to a destiny helper that God brings on your way.
yule ambaye Mungu hukuletea.
People are door openers.
Watu ni wafungua milango.
People are destiny helpers.
Watu ni wasaidizi wa hatima.
People are networks and connections.
Watu ni mashirikiano na njia.
Identify the person that God sends to your life.
Wewe tambua ni nani Mungu ametuma katika maisha yako.
And that is why Jesus said, give and it shall be given to you.
Na ndio maana Yesu akasema,
Good measure, pressed down, shaken together, running over. Shall men.
Ndio maana Yesu akasema toa nawe utapewa, kipimo kizuri kilichosindiliwa na kusukwasukwa. Vivyo hivyo wanadamu watatoa kifuani mwako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanadamu.
Wanadamu.
So if you sow into people's lives, they will sow into your life the same.
Kwa hivyo unapopanda katika maisha ya watu, nao pia watapanda maishani mwako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo if our blessing is tied to a person, we need to understand ama we need to treat people well.
Kwa hivyo ikiwa baraka zetu zimefunganishwa na mtu, inafaa tuhusiane vizuri na watu.
Mgeukie jirani yako mwambie treat me well, treat me well.
Ambia jirani tuhusiane tu vizuri. Husiana na mimi vizuri tafadhali.
Tafadhali, tafadhali. Rudia hiyo kwa Kiswahili.
Husiana na mimi vizuri, tuhusiane vizuri.
Maybe mimi ni mlango wako wa kesho.
Pengine mimi ni mlango.
Mimi ni your miracle.
Mimi pengine ndio miujiza.
Mimi ni your mlango.
Mimi pengine ndio mlango wako.
Maybe mimi ni introducer wako.
Pengine mimi ndiye nitakutambua mahali.
I will introduce you to someone.
Nitakufanyia utambulizi mahali.
I will announce you to someone.
Nitakutangaza mahali.
Yesu alihitaji Yohana Mbatizaji amtangaze. Amtangaze. Na Yohana Mbatizaji alifanya kazi yake vizuri sana. Behold, this is the Son of God who takes away the sins of the world.
Tazama, huyu ndiye mwana wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu.
Watu wakabehold.
Watu wakatazama.
Wakasema, ha? So huyo ni yule walimsema. Yule ni prophet, manabii walimsema. Akamuintroduce Yesu kwa watu na akaintroduce Yesu kwetu, prepare the way.
Aliandaa njia.
So you need a John the Baptist.
Kwa hivyo unahitaji Yohana Mbatizaji akutangaze.
Announce. Aseme Mama Africa ako na catering department, catering gift. Ako na hoteli, si hoteli mnaitwa mkahawa. Mnajua mnaitanga hoteli this small small thing. Hoteli ni Sirikwa, hoteli ni Eka, hoteli ni nini. Hiyo yako ni mkahawa. Kuna tofauti kati ya hotel and restaurant. Know the difference. Bwana asifiwe.
Jua tofauti.
So wata introduce mkahawa wako, wakasema ha, Mama Africa ako na mkahawa mzuri sana, anapika chakula mapochopocho. Hallelujah.
Amen.
Unahitaji mtu, sema unahitaji mtu.
Unahitaji mimi nahitaji na mtu ni mimi.
Sema nahitaji mtu. Na mtu ni mimi, sema na mtu ni wewe. Mwambie na mtu ni wewe, wewe.
Na mtu ni wewe, mtu ni wewe, mtu ni wewe.
Hallelujah. Praise the name of Jesus Christ. Kwa hivyo tukae na watu vizuri. Tukikosana tusameane. Kwa sababu nitakupata pale. Na kumbe wewe ni manager.
Kabisa.
Kumbe wewe na shanga shanga, kumbe ni wewe uko una own M-Pesa. I need you. So you need to treat people well.
Taji. Unafaa uhusiane na watu vizuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Chunga mtu vizuri. Kama umeajiri mfanyikazi kwako, mchunge. Kesho atakuwa MCA. Halafu utaficha wapi uso wako? Baraka yako imeunganisha na mtu. Sema mtu.
Mtu.
Sema mtu.
Mtu.
Sema mtu.
Mtu.
Bishop ameenda Virginia, akakutana na prophet, akamtolea unabii. Na bishop akumbuki unabii yote, alikumbuka tu ya nyumba yake na ingine ya church na leadership. Hata wewe si ungekumbuka ya nyumba yako. Unaambiwa 6 months you'll be moving into your own house. Hiyo ndio unashika mzuri sana, kwa sababu umerent ya kutosha. Umerent miaka na mikaka. He? We rented for like 20, like 15 years. So, na yeye muhindi anatusumbua, anatuambia I'm going to nini, hata mkalii deposit. Nyinyi mjui, mimi nilikuwa nasikia watu wakisema tunakalia deposit. Si hatukukalia deposit. Tukukalia deposit, akasema muhame, naandika barua, akaandika barua ya lawyer, tukasaviwa. Kwanza siku tunahama amelete vigilante, wanaita nini, sungu sungu. Amelete sungu sungu. Sijui alikuwa anafikiria tunahama na vitu na bila kulipa. Tukamlipa, tukampatia pesa yake. Na siku hiyo akitusumbua tulikuwa tunajenga. Shukuru Mungu kwa mateso.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilikuwa nasema sijatoka kwa ujumbe wangu. Shukuru Mungu kwa mateso, inakupeleka kwa baraka yako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati tuna na nini anatusumbua sumbua, tunajenga, tukajenga, tukajenga, in 6 months tumemaliza. Siku tunahama hakuamini. Mpaka akatuma watu kusorora sorora, akatuma mjukuu wake kutusorora na akaconfirm kweli tumehamia kwetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo akaenda ng'ambo, akaambiwa na prophet for 9 or 10 minutes anamtolea unabii. Oh my, sikia prophecy ya 10 minutes. Siwe upokee hiyo jamani.
Amen.
Hii tunasema receive your blessing, God is opening a door. Hiyo ni ya 31 minute. Hii ilikuwa ya 10 or more minutes. Lakini hata mimi hapo aliponiambia we are moving to our house, amesema in 3, hiyo ndio nilishika in 6 months. Hiyo ingine wacha imekuja, ndio hii imetimia, ndio hii imetimia, ndio hii imetimia. So what am I saying, brethren? Your blessing is tied to a person.
Baraka zako zimeunganishwa na mtu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Your blessing is tied to a person.
Baraka zako zimeunganishwa na mtu.
Hebu tuangalie 2 Kings chapter 4 and verse 8 na malizia malizia.
Wafalme wa Pili 4:8.
8 and verse 10. Hebu tusome kuhusu Elisha na mwanamke Mshunami. Hiyo mnajua sana. Now it happened one day that Elisha went to where? Shunem, where there was a notable woman. A notable woman. Si wa mwanamke tu hivi hivi, notable.
Mwanamke wa kutambuliwa.
Semeni notable. And she persuaded him to eat food, to eat some food. Akule chakula.
Akamsihi ale chakula.
So it was as often as he passed by, he would turn in there to eat some food.
Ikawa kila wakati akipita angeingia pale ale chakula.
Akaona, yes. Akaona huyu mama ni mzuri sana. Hata wewe ukipikiwa chakula si utapitanga tu saa 6:30. Uko hapo. Praise the name of Jesus Christ.
Amen.
Uko hapo unapita. Hallelujah. Amen.
Amen.
And then the Bible says, and she said to her husband, Look now, I know that this is a holy man of God who passes by us regularly.
Biblia inasema
Please let us make a small upper room on the wall and let us put a bed for him there and the table and the chair and a lampstand. So it will be whenever he comes to us, whenever he comes to us. Huyu ni mama alisense in the spirit, akadiscern in the spirit.
Alihisi.
Kumbe Mungu anamtayarisha kwa sababu kuna baraka inakuja.
Amen.
Praise the name of Jesus Christ.
Amen.
Kwa hivyo to discern, saa zingine position yourself.
Kwa hivyo.
Wewe ujiweke tayari kwa sababu ya baraka.
Amen.
Mungu analetanga strangers, analeta watu kwa maisha yako, wanyweshe, wape maji. Bwana asifiwe.
Amen.
Wabariki.
Yes.
Amen. Mwambie dada, shika hii, enda nunua nguo, ama shika hii sister, enda fanya shopping. Siku moja watakuja kwako ukikutafuta, waseme, mniambie Naomi anaishi wapi? Unaona Land Cruiser ina park. Thank you Jesus. Amen. Sifanyikie kwa maisha yako hivyo.
Amen.
Land Cruiser ndio hiyo ina park. Na mwenye anashuka ni yule dada ulimpatianga nguo siku moja.
Amen.
Ni yule maid alikuwa anafanya kazi kwako. Hey Jesus, how we treat our maids sometimes. God help us.
Jinsi tunavyohusiana na wajakazi wetu wakati mwingine.
Wacha nisikae hapo.
Wacha Mungu atusaidie.
Praise the name of Jesus Christ.
Amen.
Mama moja ambaye ni mke wa mchungaji, mke wa bishop, akatutolea ushuhuda. Siku moja nilikuwa nimeenda kwao kuhubiri. Walikuwa wanaombea watoto kama vile tunawafanyanga hivi, wanaombea watoto, wanaenda ng'ambo, wanaenda ng'ambo, wanaenda ng'ambo. Unajua tunapanda. Unajua tunapanda. Hawa watoto tunawatuma huku na huku. Siku moja watakuja kuwa baraka kwetu. Baraka kwako. Bwana asifiwe.
Amen.
So siku moja hao watoto wakapanga kuja kusalamia bishop na mama. Na wakatumia siri. Hawakutaka bishop na mama wajue kwamba ni wao wanakuja kuwabariki. So what they did, wakatuma mama moja ambaye si huwezi suspect. Akaenda akampata mam, akamwambia mam, akampigia simu, mimi ni fulani, nataka ukuje mahali fulani, uchague curtains. So akaambia mume wake, hey, nimepigiwa simu na stranger sijui. Bishop akamwambia leo umepatikana, lakini enda tu uone na ukuwe careful. So akaenda na mtu, akaambiwa chagua curtains yenye unapenda yote. Akachagua, baada ya muda ikashona. Siku nyingine tena akakuja, akapelekwa kwa showroom, akaambiwa chagua viti. And these are a true story and my stories are true. Akapelekwa showroom, akaonyeshwa viti, sofa, akachagua. Bado tu anashuku. Hawa watu ni kama hao wenye wanasemanga wanafumbanga watu macho, lakini amejichuna vizuri ajue adanganywe ama hawa si matapeli. Akachagua akaenda. So siku moja yule dada akainform watu wachache kanisani, alafu wakajitayarisha. So zile vitu vyote vikawekwa kwa kanta kwa lori, na washirika wameingia, wameenda wamejiandaa. So anashangaa, mbona leo mmekuja? Ati mam, leo tumeona tu tukubariki. Ghafla bin vu, gate inafunguliwa na kanta inaingia. Your blessing is tied to a person.
Baraka zako zimeunganishwa na mtu.
What you sow in people today, you'll harvest tomorrow.
Yale unapanda ndani ya watu leo utavuna baadaye.
If you sow kindness, you will harvest kindness.
Ukipanda ukarimu nawe utavuna ukarimu.
If you sow generosity, you'll harvest generosity.
Ukipanda ukarimu utavuna ukarimu.
If you stand with someone today, someone will stand with you tomorrow.
Ukisimama na mtu leo, kuna mtu atasimama nawe kesho.
Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Yesu lisifiwe.
So, kanta imeingia. Si sofa set, si nini, si viti, si curtains. Imejaa, imeshona mpaka juu. So mama kuona, ati alipiga kelele. Bishop ati hakuwa siku hiyo. Akapiga bishop, haki bishop kuja tu, kuja tu. Halafu bishop akasema huko, alikuwa kwa mkutano ya viongozi, akasema mke wangu analia wapendwa, ninawacha huu mkutano. Wacha niende nisikie kwa nini mke wangu analia. Kufika, vitu vinashukishwa. Hivyo vitu curtains zinatolewa, viti walikuwa wamejenga nyumba mpya lakini hawako wameweka vitu vipya. Ikatolewa viti mpya, ni si jikoni, si sitting room, si bedroom, si madirisha. Mama alipiga kelele. Au vijana wenye walikuwa wameenda sijui ilikuwa Amerika ama wapi, walikuwa wamekuja kuambatana na baraka ambayo walikuwa wanaleta. Your blessing is tied to a person.
Baraka zako zimeunganishwa na mtu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na yule mwanamke Mshunami si alibarikiwa?
Ndio.
Elisha nani huyo Gehazi ametumwa akauliza huyu mama ana shida gani, ni nini tumfanyie huyu mama? Gehazi ndio huyo akasema ana mtoto, ana mtoto. Unajua Gehazi alikuwa tu anachunguza chunguza. Alafu akaitwa na in verse 17 nasema but the woman conceived kwa sababu ya kile ambacho alifanyia Prophet Elisha. Kumbe baraka ya the woman, the Shunammite woman was tied to Prophet Elisha.
Baraka zake yule mwanamke Mshunami ilikuwa imeshikamanishwa na nabii Elisha.
Are we together? God has sent me to you.
Mungu amenituma kwako.
God has sent you to me.
Mungu amekutuma kwangu.
Say to your neighbor, you are my blessing.
Ambia jirani, wewe ni baraka yangu.
Tell your neighbor, you are my blessing. Na useme tu kwa moyo wako, you are my blessing.
Wewe ni baraka yangu. Wewe ni baraka yangu.
You are my blessing. My blessing is tied to you.
Baraka zangu zimefunganishwa nawe.
Where is my blessing?
Baraka zangu ziko wapi?
My blessing is tied to a person.
Baraka zangu zimeunganishwa na mtu.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of Jesus Christ.
Hallelujah.
Your blessing, tutaendelea next week, is tied to a location.
Baraka zako imeunganishwa na mahala au sehemu fulani.
Your blessing is tied to a location.
Baraka zako imeunganishwa na mahali au sehemu.
Si kila mahali baraka zako ziko. Kuna mahali baraka zako ziko. Abraham wamesozana na Lot. Wacha nimalizie hiyo. Wamesozana na Lot, wamesozana wafanyikazi wanasozana mpaka Lot na Abraham akamuita Lot, ndugu yangu, tusisozanie ardhi, tusisozanie nyasi. We chagua, na akampatia freedom. Lot, we chagua. Chagua kama utaenda kulia, mi nitaenda kushoto. We ukienda south, mi naenda north. Chagua. So Lot, Biblia inasema aliinua macho yake akaangalia mahali ambapo iko na utele, iko na nyasi, iko na, it is a good place. Si kila mahali unaona ni mzuri ni mahali Mungu amekutuma.
Ndio.
Si hivyo? Si hivyo? Kwa hivyo Lot akahama, akaona Sodoma na Gomora, siku hiyo haikuwa imeangamizwa. Akahamia Sodoma na Gomora kwa sababu aliona ni city, aliona it's beyond Jordan, iko na utele, iko na unono, it's a land flowing with milk and honey. Usiende mahali kwa sababu unaona unono ama unaona, ukiona vyaelea,
Jua vimeundwa.
na ukiona vyaelea chunga sana. Inakuwa inaweza kuwa inaelea lakini chini ni shimo.
Amen.
Are we together?
Yes.
So ameenda, alafu baadaye Lot akapoteza mke wake, akapoteza vitu vyake vyote kwa sababu alienda mahali aliona ni promising. Lakini walipoachana na Abraham, Mungu akamwambia Abraham, unajua kuna watu lazima watoke kwa maisha yako ndio uone baraka zako.
Ndio.
Mungu akamwambia, inua macho yako, tazama. As far as you can see, I will give it to you. Your blessing is tied to a location. I will continue next Sunday.
Amen. Endelea Jumapili ijayo.
Let's stand up.
Tusimame. Tusimame.
Let's stand up in the presence of God. I want you to lift up your hands and thank God for opening your eyes to see.
Nataka uinue mkono wako juu na umshukuru Mungu kwa kuyafungua macho yako uweze kuona.
Opening your eyes to see where your blessing is.
Kufungua macho yako uweze kuona mahali baraka zako ziko.
Ask God, oh God, help me that I may not miss my blessing.
Muombe Mungu, e Mungu nisaidie ili nisiweze kukosa baraka zangu.
Oh God, lead my steps, lead my steps to my blessing.
E Mungu, ongoza hatua zangu kwa baraka zangu.
Oh Lord, lead my steps to your blessing.
Ongoza hatua zangu kwa baraka zangu.
Lift up your voice and pray.
Paza sauti na uombe katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, you will not be led astray. The Lord will order his steps, your steps.
Hautaongozwa kwa njia isiyofaa. Mungu ataongoza hatua zako.
He will lead you into a broad place.
Atakuongoza mahali panapostahili.
He will lead you into green pastures.
Atakuongoza katika majani mabichi.
He is your shepherd.
Yeye ndiye mchungaji wako.
You will not listen to any other voice.
Hautasikia sauti nyingine tena.
You will listen to the voice of
Your shepherd.
Sikia tu sauti ya mchungaji wako.
He will lead you to abundance. He will lead you to divine opportunities.
Atakuongoza katika utele. Atakuongoza katika fursa za kiungu.
He will lead you to your divine helpers.
Atakuongoza katika wasaidizi wako wa kiungu.
He will lead you to your blessings. He will lead you to the right people.
Atakuongoza kwa baraka zako. Atakuongoza kwa watu wanaostahili.
Tell God, make me a blessing for someone.
Mwambie Mungu, nifanye niwe baraka kwa mtu.
Lead me to someone.
Niongoze kwa mtu.
Lead me to someone that I may become a blessing.
Niongoze kwa mtu ambapo nitapata baraka zangu, ili niweze kufanyika baraka kwa mtu.
That I may become a blessing to someone. Let me sow into someone's life.
Hebu acha nipande katika maisha ya mtu.
Oh God.
Ee Mungu,
Oh Shalabahanda. Lift up your voice and pray in the name of Jesus.
paza sauti yako na uombe katika jina la Yesu.
Lift up your voice and pray in the name of Jesus.
Paza sauti yako na uombe katika jina la Yesu.
Oh Shalabahanda. Oh, pray that you will not miss your blessing.
Naomba usikose baraka zako.
You will not miss your blessing.
Omba usikose baraka zako.
You will not miss your blessing this May.
Omba usikose baraka zako leo.
The Lord is going to lead you. The Lord is going to connect you.
Bwana anaenda kukuongoza. Bwana anaenda kukuunganisha.
The Lord is going to lead you to the right person, the right location.
Bwana anaenda kukuongoza kwa watu wanaostahili, mahali panapostahili.
Orakabahasatalabahande. Orabahashalabahande. Ozatalibahandelesha. Rikaboshalabahandelesa. Reketekabaladesha. Reketekabaladosita yababe. Rakata baba baba baba. If you become so impatient in your life, ask God to help you to be patient, that you may stay in the classroom of patience until something is formed, until something is established in your life.
Ikiwa utakosa subira maisha, muombe Mungu, muombe Mungu akufanye uwe ili uweze kukaa katika darasa ya uvumilivu na uweze kupambanua hadi kitu kizalishwe katika maisha yako.
Rekedegedegedegedish. Zotapaladesha labahandelelesh. Rakatakapaladosita bahande. Rakabahashata. Oh, muulize Bwana, nani, ni nani, ni nani? Ni nani anabeba baraka zangu? Ni nani anabeba baraka zangu Baba? Nionyeshe mtu nimbariki. Nionyeshe mtu nibariki. Nionyeshe mtu nimbariki. Nionyeshe mtu nimuombe. Nionyeshe mtu nimsaidie. Sharosa balahada.
Nifungue macho e Bwana, nifungue macho niweze kutambua, niweze kuona ni wapi baraka zangu zipo.
Rakabahashalabahandelebaso. Rakatalabahashatalaba.
Ongoza hatua zangu e Bwana, ongoza nyayo zangu e Bwana, niunganishe Bwana, niweze kuwa msaidizi wa hatima ya mtu katika jina la Yesu.
Rakashalabahassolibahanda. Rakabahashalabahande. Rakabahasotalaba.
Niongoze kwa huruma zako. Msiponibariki siwezi nenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi enda. Let's sing.
Ninajua bila nguvu siwezi kwenda, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki.
Zako
Baraka zako,
Baraka zako ziwe na mimi,
na macho yako,
na macho yako yawe na mimi,
mapenzi yako, mapenzi yako,
mapenzi yako yawe na mimi,
oh, baraka zako,
baraka zako ziwe na mimi,
ziwe na macho yako,
na macho yako yawe na mimi,
mapenzi yako,
mapenzi yako yawe na mimi,
mapenzi yako oh, kwa mkono wako,
kwa mkono wako kweli umenibariki,
umenibariki, bariki,
kwa mkono wako